Na wa pili. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema ibada yenye maana. Amen. Ibada yenye, wangapi huwa wanahudhuria ibada? Wangapi huwa wanajua ibada yenye maana? Amen. Biblia inasema na wasiini, si ndio? Si ndio? Kwa huruma yake nani? Tuitoe miili yetu kuwa dhabihu. Hiyo ndiyo ibada inayompendeza nani? Ibada yenye maana. Watu wengi walikwisha kuama kwenye ibada inayompendeza Mungu. Utakuta mtu yuko ibadani anachati simu. Mtu yuko ibadani anaandika vikaratasi kumpa jirani yake ili amharibie. Unamtoa kwa kile alichokifuata. Usishangae ukaona una jirani yako anafikiri anatafuta lile neno kwenye simu, kwenye Biblia, kumbe anachati na mtu yuko mahali fulani. Ibada zenye maana watu walishaziacha. Hapa nikiuliza ambao wamezima simu ni wachache. Anategeshea, anayo ahadi tofauti na ibada ya leo. Utaona mtu ananyanyuka kama anaenda chooni, ukimfuatilia huko nyuma utakuta huyu mtu anaongea na simu. Saa ngapi umepigiwa simu uliondoka kanisani bila mlio wowote? Ibada hizi tunazozihudhuria za Bwana zina maana kubwa. Ukiacha ibada, Mungu hawezi kusema na wewe. Sisi tunaelewana wapendwa? Yako mambo ambayo yanamaanisha ibada zenye maana. Wengine wanaingia ibadani jinsi wanavyotaka. Nilisema ukishampokea Yesu ukakubali kutumika na Mungu na Baba yetu wa mbinguni, lazima ufate maagizo yake ya wokovu aliyokuagiza wewe kwenda nayo. Walio wengi wanaharibu. Walio wengi hawajui mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana akikusaidia kutoa sehemu moja kwenda sehemu moja, usiache ibada. Maana yake chochea ibada, uendelee kuwepo, kuukulia uokovu, na neema ya Bwana ndipo itakaposhuka. Unapoziacha ibada za Mungu, na Mungu anakuacha. Kama ulikuwa na matatizo yako, matatizo yatabaki vile vile, Mungu hatakuwa radhi pamoja na wewe. Siku za ibada, hudhuria ibada unapokuwa na nafasi ya kutosha. Toa dhabihu. Tunapokuja kwenye ibada sio desturi, ni lazima. Tulishaambiwa tusiache kukutanika maadamu itwapo leo, ili hizi ibada ziwe takatifu. Ngoja niende hapo mambo ambayo ibada yenye maana inamaanisha. La kwanza amesema kutoa miili yetu. Kutoa miili. Wangapi wana miili? Una mwili? Nitashangaa usinyoshe mkono, kumbe una mwili. Una nini? Wangapi tunayo miili? Hii miili yetu tuitoe iwe dhabihu, ibada takatifu kwa Mungu. Saa nyingine kwa kumsifu kama utasifu tena, kwa kufanya kazi ya kanisa, Kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kuwatembelea jamaa na jamii waaminio. Unaitoa hii miili, unajitoa kwa kila namna. Haleluya. Nilikuwa namwangalia mama mmoja jana, anasema mimi nataka nilete nondo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Wako mbali huko. Akasema pia baada ya kuleta nondo nitaleta pesa pamoja na chakula cha wajenzi. Hata kama wananunua chakula chao, nikileta pesa yangu wasinunue chakula chao, wale chakula hicho. Maana yake ameamua kujitoa. Bwana Yesu atusaidie. Unapojitoa ni maagizo ya Bwana ili akushughulikie mambo yako. Sio maneno tu kwenda kwa Mungu kwa maneno. Anasema maneno yenu yananichokesha. Anatujua Mungu jinsi tulivyo, tunavyompenda. Unaweza ukawa unampenda Mungu hapa kanisani kwa kutufurahisha sisi, lakini kwa ndani hakuna chochote unachompenda Mungu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hii miili tukiitoa ikawa dhabihu, umeitwa sehemu fulani, umekwenda, umeambiwa kuna mgonjwa, twende tukaombee mgonjwa, mnaenda. Zamani sisi wakati tunaokoka watu walikuwa wanajitoa. Leo mtu kutoka hapa kwenda Kakebe anataka apande pikipiki. Sisi tukawa tunatembea umbali mrefu sana kwenda kumwabudu Mungu wetu. Tulikuwa tunaitoa hii miili mpaka jasho inakutoka. Unafika kanisani unafanya hivi kitambaa, unapangusa. Wengine walikuwa wanatoka hapa na hapa. Huwa anamwangalia Mama Adamu. Mama Adamu huwa anawahi kuliko hao watu wengine walioko karibu. Yeye anatoka Fumagira, lakini unakuta anakuwahi wewe siku ya Jumapili ambayo ulitakiwa ujiandae Jumamosi kwa ajili ya ibada ya leo, unajiandaa Jumapili hiyo hiyo asubuhi. Wangapi wao wanamuona anawahi hapa? Tutamkuta asubuhi yupo. Maana yake ameamua kutoa mwili wake ili ampendeze Mungu katika ibada zake. Bwana Yesu atusaidie. Sisi tulikuwa tunajitoa. Angalia sasa hivi tu kazi imeisha. Sisi tulikuwa tunajitoa, mnaenda kufanya usafi. Wanaume kwa wanawake tunachota maji, tunaweka kichwani. Kama tuna wageni, labda kuna mkutano, kuna semina, tunawaletea hapo, mnawapelekea bafuni. Karibuni maji ya kuoga, wanaenda wanaoga. Watu wanajitoa kwa namna hiyo. Watu wanajitoa kwa chakula, watu wanajitoa kwa maombi, watu wanajitoa kwa mali zao. Hii miili usipoiangalia inakupeleka pabaya. Unaweza kujikuta unahudhuria ibada ya Jumapili tu, hizi ibada zingine unaona hazina maana. Haleluya. Ngoja nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa kila siku, sio wa Mungu wa siku moja. Hii miili yetu tuitoe. Wangapi wanatoa miili yao kubeba mchanga? Unaweza kutoa mwili wako kubeba kokoto au mawe, lakini usitoe mwili wako kumwabudu Mungu. Watu wengi hawajui haya mambo tunayoangalia kwa macho yanatupendeza, yataisha. Ipo siku yataisha, yatabaki yale ya Mungu peke yake. Amen. Jinsi unavyojiangalia hivi, unavyojiona, unavyoifanya kazi ya Mungu, yako malipo ambayo utalipwa. Iko neema ambayo umepewa wewe, wengine wanaitafuta hawaioni. Unashangaa uombi, unashangaa ufanyi kazi yoyote, lakini unaishi kwa neema. Yule anayeomba sana unaona anaandamwa na mateso. Uliwahi kujiuliza hivyo? Mungu anawaangalia watu wake. Wewe kama shetani hakufuatilii, maana yake alishakufanya mateka wake. Anajua huyu siwezi kumfuatia kwa sababu saa zozote nikimwagiza anafanya mambo yaliyo ya kwangu. Mungu wetu anapenda tutoe miili yetu hii, tumsifu, tumwabudu. Kuna siku moja sisi tulikuwa tunatembea huko, mnakwenda sehemu, mnakuta watumishi wa Mungu labda pale hakuna choo anapoishi. Mnafika pale vijana na wakina nani, mnaomba vifaa vya kuchimbia choo, mnachimba choo, mkiacha hiyo choo mnawakabidhi, jamani, sisi kazi iliyotuleta Tumeimaliza, mnaondoka, mnamshukuru Mungu, mnaenda. Mnaenda sehemu nyingine, mnakuta labda wana ujenzi, mnabeba matofali, mnabeba mawe, mnabeba kila kitu, mnawasaidia, alafu mnaondoka. Hii miili yetu haiwezi kufanyika kama nyanya. Hii miili yetu imeumbwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa walio wake aliowaita wamwijie. Bwana Yesu atusaidie. Utakuta mama, Mungu amekubariki, amekupa watoto wako shule, lakini wewe huna nafasi ya kumtumikia Mungu wako. Huna nafasi ya kutoa mwili wako ili iwe dhabihu takatifu. Watu wakianza kusifu hapa, unasifu kama unaumwa tumbo, unasifu kana kwamba umeregea. Ukimshangilia Bwana hata kama hujaombewa, magonjwa yote yanatoka. Unasifu kama hutasifu tena, unaimba kama hautaimba tena. Haleluya. Kazini kwa Bwana iko furaha kubwa. Wanaomfanyia Mungu kazi yake, Mungu anafanya kazi zao. Usione watu wengi wako hapa, usione watu wengi huko. Hawa watu wanamhitaji Mungu, lakini nafasi ya kumpata Mungu atampataje? Wanashindwa. Una neema kubwa wewe uliyoipata kumpata Mungu akakuleta mahali hapa. Unasikiliza habari za Injili, unasikiliza habari za kwenda mbinguni, unasikiliza habari za maisha yako ya kiroho na ya kimwili pia. Bwana Yesu atusaidie. Namba 2 ni kutokufuatisha namna ya dunia hii. Kutokufuatisha namna ya dunia hii. Bwana Yesu atusaidie. Watu wengi hawamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wanamwabudu Mungu wanavyojisikia. Wanamuendea Mungu wanavyojisikia. Dunia, nilisema huko nje, dunia inatamani sana kuingia kanisani, na kanisa linatamani kutoka nje. Sasa jihadhari, Bwana Yesu atusaidie. Jihadhari, unavyoishi ndivyo Mungu anavyotaka uishi. Unavyotembea ndivyo Mungu anavyotaka utembee. Haleluya. Wangapi wanakwendaga mjini Mwanza pale? Yako masanamu fulani hivi yanavalishwagwa nguo. Si mnaonaga madukani? Mimi siku moja wakati nimetoka kijijini, nilikuwa naishi Ng'aya kule miaka ya nyuma, nimetoka kijijini nikalikuta pale tuko na mzee wangu wa kanisa, nikalisalimia, shikamo. Limeganda tu. Na kusalimia halina habari na mimi. Nikaingia dukani mle nikamuuliza, mbona bwana nasalimia watu wako hao walioko nje hawaniitikia? Akasema hayo hamna, hayo ni mamidoli tunavalisha nguo, mtu akijiangalia. Ndio maana unaona kuna membamba na manene, kuna marefu na mafupi. Kuna wengine wananunua nguo zao kulingana na midoli wanavyoiona. Bwana Yesu atusaidie. Amefika pale akaona limdoli limevaa nguo iko hapa. Ah, mbona limependeza sana hilo. Na yeye anakwenda, shilingi ngapi hapa? Haleluya. Ah, hapa ni shilingi 50,000. Ibadani Jumapili alitoa sadaka ya shilingi 200, anakwenda kununua katamagoti kwa shilingi 50,000. Bwana Yesu atusaidie. Unajua bado watu hawajui jinsi ya kumtumikia Mungu. Unampa au unaupa mwili wako thamani kubwa kuliko ambavyo ungemtumikia Mungu. Inawezekana ukaombwa mchango wa 20,000 au 15 ukatoa 3,000, lakini kwenye hiyo nini mnaita hiyo washawasha ukaenda hata 60,000 ukanunua. Amen. Naonaga wengine wajipaka nini zile wanaita nini? Lipsi. Lipsi, lipsi si ni nini? Ni lipsi si eti. Tunaposema lipsi si stick ni kale ka mti. Mbona hii yenyewe haiwekwi hiyo lips? Amen. Mtu anatega miguu.
Kucha zinachorwa, akiambiwa tukatoe mchango kanisani, anainama kama amepigwa mzinga. Haleluya. Mimi nikwambia una hasara unayetega miguu yako kwa machinga kupakae kucha rangi, hujawahi kutega mguu namna hiyo kwa mume wako. Amen. Kuta umening'inia hapo na kajamaa kanasugua, si kanasugua. Kanaweka rangi hapo. Ukiweka rangi haikuzuii kucha kutoka, unaweza ukapamia kisiki ikatoka na rangi unayo. Bwana Yesu atusaidie. Tusifuatishe namna ya dunia hii. Ukaona kahaba moja amevaa sebena kimini, na wewe hii ni nzuri hii, ngoja niinunue, unapotea. Usifuatishe namna ya dunia hii. Kuna watu wanachanganyikiwa eti Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia vyote. Alikwambia mimi naangalia moyo alipokuumba. Asema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Anaangalia kila kitu. Alafu anakwambia usiwe kwazo kwa mwingine. Ukivaa nguo yako ikamkwaza mwingine, tayari umeingia katika shida, maana umekuwa kikwazo kwa yule. Bwana Yesu atusaidie. Nilikwambia siku moja, sasa hivi wameleta na yale mnawekaga ndani manini haya? Wamama, yale mnawekaga ndani sindiria, yameletwa masindiria ambayo yako kama mamichembe hivi, ni la kuchapika tu hivi. Mtu analichapika lina mseta sheta au anaro tu, utafikiri ananyonyesha. Hiyo ni namna ya dunia hii. Bwana atusaidie. Chukua sinde yako nzuri, vaa vizuri. Sasa hivi kuna wanawake akitembea hata akienda wapi, unatinga suruali imekubana night dress, alafu natuambia umeokoka. No, hayo tuliyaacha huko. Bwana Yesu atusaidie. Tuvae mavazi ya kustiri mwili yenye heshima yampendezayo Mungu. Hata Mungu anapokuangalia anajua huyu afatishi namna ya dunia hii. Neema ya Bwana ikikufunika, vitu vingine tunavikosa kwa Mungu kwa jinsi tulivyo. Baraka hazishuki kwa kwetu kwa sababu jinsi tunavyoishi sisi wenyewe na Mungu wetu. Haleluya. We Jumatano haupo, Ijumaa haupo, Jumapili tunakuona na ukikaa muda kidogo tu unakuwa kama unakwenda unavunga unaenda chooni, ndio umetoka hivyo umeenda. Tutakuona Jumapili nayo kuja. Jitahidi ufanye kazi na Mungu. Mungu anapenda kufanya kazi na watu, alafu awabariki wanapoingia, awabariki wanapotoka, awape neema ya ajabu, alinde maisha yao. Hata kama adui anakuja kuwavamia, anasema stop. Mungu anakataa. Ameniambia neno lingine hapa kwamba kugeuzwa na kufanywa wapya katika nia zetu. Kugeuzwa, tugeuzwe katika nia zetu, tufanywe wapya. Kama ulikuwa unawaza mabaya usiyawaze. Haleluya. Kama ulikuwa unawaza yasiyofaa usiyawaze. Badilika uwe kiumbe kipya katika Kristo. Uyawaze yaliyo ya Kristo. Kama ulikuwa na kutu moyoni mwako uiache. Neno ovu lisitajwe kwako. Wale jamaa wanaokuzunguka mpaka wakuulize wewe unaabudu wapi, watakufuata kwa matendo yako, maana wao waangalii roho, wanaangalia mwili, wanaangalia jinsi unavyoishi nao. Watakuuliza wapi unaabudu, njoo niwapeleke. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia saa nyingine pingana na shetani kwa mambo yake anayoyafanya. Pinga kabisa. Pinga katika maisha yako yote. Ufanywe upya. Ulikuwa unasinzia kanisani, usisinzie. Ulikuwa ni mchonganishi, usichonganishe. Ulikuwa ni muongo, usiseme uongo. Ulikuwa unadhulumu, usidhulumu. Ulikuwa unaiba, usiibe. Ulikuwa unatukana, usitukane.
Mpaka iwepo sababu ya kutukana kwa sehemu yoyote ile ambayo Bwana ataruhusu kwamba hapa tukana. Haleluya. Maana huwezi kumwambia mbwa anachukua nyama yako kamwambia wewe mbwa toka hapo, mpaka utumie sauti ya ukali. Toka wewe. Nani amekwambia kuna nyama yangu wewe? Una adabu. Yule mbwa ataiacha. Haleluya. Uwe mwenye kugeuzwa katika nia yako, mwenye kupenda watu, mwenye kupenda jamii, mwenye kuipenda ibada, mwenye kujitoa. Haleluya. Mwenye kuifanya kazi pasipo kuuliza. Bwana akikuruhusu kufanya kazi yoyote wewe fanya, usiulize mtu. Tunakwenda kulipwa taji kule ambazo hazikauki. Usiangalie haya yanayopita. Katika dunia hii tunayo taabu, yako mateso mengi, lakini tunashinda katika yeye atupaye kushinda. Bwana Yesu atusaidie. Usikae una mawazo kwamba mimi dini ya wazazi, huku naabudu, huku nimeokoka. Mimi dini ya wazazi wangu ni mimi nilipoamua kuokoka nikaacha, hakuna dini cha wazazi wangu, hakuna cha kusema wanaabudu pale. Wazazi tunaachana pasu, mimi nakwenda kumtafuta Mungu aliye hai. Kwa miaka niliyoishi hapa nilikuwa naabudu lakini nakunywa pombe. Sasa wazazi wangu nafurahia niendelee kunywa pombe, navuta sigara. Nikasema ukiamua kuokoka jitose, tangaza kwamba Yesu aliyesulubiwa hadharani bila kificho, huyo huyo ndio nimeamua niokoe, na huyo huyo ndio nimeamua nimfuate. Kwa hiyo sina kificho, nimeokoka. Na watu wote watasema amen, kweli huyu mtu ameokoka. Ngoja mimi nikwambie, mimi jamaa zangu, ndugu zangu wanajua mimi nimeokoka. Wangapi wewe ndugu zako wanajua umeokoka? Ukijichanganya hawatajua umeokoka, na kutuma sigara unafuata. Kaniletee kabia mwanangu, unafuata, atajua wewe hujaokoka. Mwambie baba, nilivyookoka siku si 1 2 3. Siendi kwenye 1 2 3. Mimi nikienda Bukoba unakuta watu wasema rubisi rubisi rubisi, unywa kabisi, sio pombe. Nikamwambia hapana, ni pombe. Ndio maana mnakunywa mnalewa. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wengine nafikiri togwa sio pombe. Kitu kikishachachuliwa kina madhara katika maisha yako. Unakuta watu wameokoka na kunywa togwa iliyochachuliwa, na anaagiza uniletee chupa mbili, si uagize dasani ya maji tunywe. Wangapi wanakunywa togwa hapo? Haleluya. Safi, asante sana. Ulikuwa ujui togwa anakunywa, unakutana na mchungaji anakuambia piga tu, haina madhara. Nini maana ya kilevi? Imechachuliwa, ule ulezi unaotengenezwa umeoteshwa kimela. Hata rubisi, wale wanaokunywa rubisi, eti tumeokoka tunakunywa rubisi. Rubisi inatengenezwa mtama umeoteshwa, ukachachuliwa, wakausaga, baadaye ndio wakaenda kuchanganya na ile mlamba ikawa pombe. Bwana Yesu atusaidie. Watu wengi hawajui. Mimi nakunywaga kidogo, tunapigaga. Utalewa. Akishalewa, maana ulevi wa mtu yoyote auangalii ni pombe aina gani, ili mradi ni kileo. Fanywa upya. Tangaza hadharani, nimeokoka, nampenda Yesu, siendi katika njia za Balaamu wala za shetani. Huko nilishatoka. Mimi wanajua nyumbani nimeokoka. Na wanajua kabisa. Hawawezi kuniambia. Hata mzee wangu alipokuwa akwambia nisaidie pesa nikanunue pombe, anasema umebugi mahesabu. Sikupi pesa nikakuleweshe mimi, maana Biblia inanizuia, ole wake ampae jirani yake kileo. Sasa mimi nichukue hela nikupe baba yangu ulewe, ukipigwa ngeo nimesababisha mimi upigwe ngeo wewe kwa ajili ya pesa yangu niliyokupa ukanunue pombe. Waweke wazi kwamba sisi tuliokoka hatuendi na 1 2 3. Kwenye dini wanakwenda na hayo, huku kanisani, huku kwa Yesu, huku kapakatwa tena. Huku anasema naomba, huku anakunywa pombe. Ukienda kwenye friji yake baada ya kujaza matunda na vitu vingine, amejaza bia.
Akwambia moja baridi mimi, alafu kesho naingia ibadani. Tubadilike, tufanywe upya. Chachu hili tuliache la zamani, iwe donge jipya la sasa. Maisha yako, watoto wako, ndugu zako, lazima uambie habari ya wokovu, utangaza habari ya wokovu, wala usiogope. Hapa duniani kuna washabiki wengi watakushabikia, lakini wewe ujue nafasi ya kwenda mbinguni. Unayo nafasi hiyo? Kama unayo, ndio furaha impendezayo Mungu, kwamba duniani nina mtu fulani. Na ndio maana mtu mwenye dhambi anapotubu, malaika wa mbinguni wanashangilia kwa vigeregere, wanapiga makofi kule, wanacheza kama hawatacheza tena. Haleluya. Na ndio maana kila siku tunawaambia ibada zetu hapa ni mazoezi, kule tunakwenda kusifu usiku na mchana kusikotamkika. Kwa hiyo usifikiri umeokoka ukae hivyo hivyo. Umeokoka ujue mbinu za shetani. Umeokoka ujue miili yako inatakiwa ifanye nini kwa kazi ya Mungu. Umeokoka ili ufanywe upya, uyajue yale ambayo yalikuwa yanakusumbua yasikusumbue tena. Umuendee Mungu wa mbinguni anayetuokoa usiku na mchana. Haleluya. Nilisema wazazi, msiache watoto wenu nyumbani. Wakokoteni kama mnavyowapeleka shule. Waleteni ibadani. Kama ni makubwa yaambie. Haleluya. Nisikia mtumishi mmoja wa Mungu anasema kama unakaa na kijana amefikia umri wa kuoa, atafute mke afanye nini? Akikataa unafanyaje? Fukuze nyumbani. Alitaki kuoa na mali umelitolea. Bwana Yesu atusaidie. Sisi wazazi ndiyo sosi kubwa ya kuwafanya watoto wetu waukulie uokovu, ya kuwafanya watoto wetu wamwelekee Mungu, ya kuyafanya maisha ya watu wote yamtegemee nani? Mungu, pasipo kukwama. Awe mfanyabiashara, awe mkulima, awe mfugaji, lazima amtegemee Mungu katika maisha yake. Tusitoe miili yetu hii kwa mambo yasiyofaa. Wengine wanatoa miili yao huko kwa kujiuza, wengine wanatoa miili yao kwa ulevi, kwa kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Ibada inayompendeza Mungu ndiyo hii, kuzaliwa upya katika maisha yako. Nyingine anasema ni kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza Mungu kwa ukamilifu. Kuyajua mapenzi ya Mungu ya kumpendeza kwa ukamilifu. Wangapi tunajua mapenzi ya Mungu? Haleluya. Wangapi jana tulikula chakula usiku? Nyosha mkono hivi kwamba mimi jana usiku nimekula. Wangapi jana walioga? Wangapi jana walienda sokoni? Wangapi walienda kwenye biashara zao? Wangapi walienda mashambani? Ngoja nikaangalie nyanya zangu, nikaangalie nini. Na shida ya watu inayowakabili wengine, wanafikiri kulima ni dhambi. Ana maji yanatiririka, ana shamba, lakini hawezi kulima hata bustani. Nilisema juzi, ukiona mtu anauza uji au anauza mandazi au anauza makande, akaja akanunua gari, usianze kunungunika. Anaweza akauza makande au uji, ule uji akaubadilisha ukaenda kwenye mtaji mwingine wa kilimo. Akija kuvuna shamba lake, kwa mfano kwenye pamba umepata milioni 5, hujaendesha gari. Lakini kilichoendesha kilimo hicho ni uji. Kilichoendesha kilimo hicho ni makande. Watu tusirizike, watu walio Mungu. Tukijitoa kwa Mungu, Mungu ataleta maono na mafunuo mapya kwetu. Haleluya. Nalisema hata watoto wako siwatangishe tangishe, mara kanisa hilo, mara huko, mara kule. Hivi mtamwabudu Mungu kwa ukweli kabisa? Amen. Mwingine utamkuta yuko wapi kule, sijui wapi huko wanapojua, anajua muda ambao sasa hivi hawajaenda. Na wale watu ni wajanja, Muda wa ibada zenye maana hawafanyi ibada. Kama wewe unahudhuria ibada ya katikati Jumatano, wao wanafanya Jumanne. Kama unahudhuria Ijumaa, wao wanafanya Alhamisi. Ili wakunase wewe ambaye uendi ibadani ukachukue na elimu nyingine ambayo haimpendezi Mungu. Usitangetange katika maisha yako, tegemea Mungu, uyaishi yale Mungu aliyokuelekeza. Kuwa na ibada yenye maana, ibada inayompendeza Bwana maisha yako. Haleluya. Kama ulikuwa unasikia watu wanatoa shuhuda mbalimbali, mpaka nikawa nawaambia kwamba tungekuwa na sisi tunarusha kwenye TV, ungeona watu wanakimbia kuja, kwa sababu watu walio wengi hapa mnaangalia TV. Wangapi mnaangalia TV? Usinidanganye, mnazo. Si mnaangaliaga? Nani anayekuchagulia channel ya kuangalia? Yupo? Watoto wana chaneli zao. Wewe ukiingia pale ukakuta wana chaneli zao na ukataka kusikiliza chaneli za Mungu, unaona wote wanasambaa. Bwana Yesu atusaidie. Wanakusambaa, hawasambai kwamba tumetoka umeweka chaneli mbaya au chaneli yako, kama wapo tu. Huyo ukikuta unaangalia mpira wa Simba na Yanga ukasema mimi naenda kusikiliza kwaya, nafikiri matusi tutakayoyapata ya ndani mwao ni hatari. Hawatakutukana kwa sababu wanajua ni mzazi wao, lakini ndani wazazi wengine bwana, haya mababa mengine manonko, anasema kabisa ndani yake. Ni kwa sababu gani? Hawajajitoa kisahihi kwa Mungu. Nasema kuna watu, kuna kipindi hapa niliwaambia tulipata ufunuo hapa, Mungu alituletea ufunuo. Nikasema kuna wengine mnakula pemba hapa. Ukuwaona? Hamkuwaona? Si mliwaona? Maana yake alikuwa hajapata muda wa kufunguliwa. Kwa neno hilo Bwana akatumia njia hiyo kuwafungua wajue kwamba hilo ni tatizo, ingawa wanahubiriwa kwamba ile ni vumbi, wanakula nyoka. Wengine wanaopenda kula haya mapemba ni wale wenye ujauzito. Kuta mama ana mimba, amejaza pemba kikapu, anamung'unya tu, zikiisha ili apate amu nyingine, anaingia kwenye udongo wa kichuguu. Akiona kichuguu hakitoshi, kwenye mkaa, kacha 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 kacha. Yule mtoto unayemjaza mkaa ndani na mavumbi hayo atatoka mzima? Wengine awali hadharani wanajificha, nimeokoka, wakiniona nakula pemba, eti watakwenda kumwambia mchungaji. Mungu siku zote muogope Mungu aliyekuumba akakuweka, anayekuzuia mambo mabaya kupitia vinywa vya wachungaji na watumishi wa Mungu. Haleluya. Wewe unajibugiza hapo, si ule malimao, ule nyanya, ule mandazi, kuliko kwenda kuchukua vile vitu kaanza kuvila. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Toeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Unaona wanakwaya wanaimba, ingiamo na wewe ucheze. Hakuna atakaye kuzuia. Kuna kijana mmoja amenifurahisha sana, si yuko wapi? Yule pale mbele ya kazungu huyo. Hebu simama wewe. Wangapi wamemuona? Alikuwa na kitambaa na kuja huko anapunga, anawapungia. Sasa wengine hata wakiimba, mimi leo hawajanifurahisha kuimba. Wakufurahishe wewe ni Mungu. Wanaimba ili Bwana abebe utukufu, sio wewe. Mimi naona hata mahubiri ya leo hayajanipata. Yakupate wapi? Mungu anagawa kwa kila mmoja jinsi apendavyo yeye. Anaingia kwenye roho yako, anadadabua kitu gani akipo. Labda usiwe tayari wewe kupokea. Wangapi waliwahi kupiga kwamba nimemaliza, nimeshawaita watu wanaokwenda Kakebe, imejaa na yeye, ngoja na mimi nipande niende Kakebe. Anabaki pale pale ili aendelee kuhimiza na wengine. Baki kanisani ukawaambie na wengine ya kupasayo kutenda kwa ajili ya watu wao ili wamgeukie Mungu hata kama walikuwa hawajamgeukia Mungu. Haleluya. Siku zote ibada yenye maana inatupa misingi mikubwa ya kumwabudu Mungu. Ukikuta mtu ana ibada, kuna kipindi nilifundisha hapa kurudi ibadani, kwamba watu turudi ibadani, tumsifu Mungu katika roho na kweli, tusiwe watu wa kuangalia tu. Haleluya. Mungu wetu tunayemwabudu ni roho, na kama utakuwa kiroho huwezi kupungukiwa. Nilikwambia Roho Mtakatifu anazuia, anakumbusha, anakupasha habari ya mambo yote. Kuna wengine, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu akikutendea muujiza unabaki hivyo hivyo. Haleluya. Leo nitaomba pia kwa wajawazito. Kuna watu wengine ni wajawazito lakini ni siri zao. Usiwe na hautaenda na siri hiyo mpaka miezi 4 ipite. Sasa hivi si unatembea mwezi mmoja wewe ni mjamzito, hakuna anaye kuona. Ukiingia wa pili unaanza moja, ukiingia mwezi wa tatu mbili, mwezi wa nne tunaanza kukuona, mwezi unaofuata tunaona unaanza kula mapera na machungwa ambayo ulikuwa huli. Miezi inayofuata unaanza kutema mate kama nyoka twa. Kwamba usije ukanitemea bwana, unijui unioni. Anakuona sasa, anaona nini? Haleluya. Uje uombewe, Mungu akusaidie, ainue kile kiumbe kilichoko tumboni kiendelee kuishi vizuri. Amen. Kuna wengine hawakutakii baraka. Kuna wengine hawakutakii kuona una ujauzito. Amen. Huwa ananifurahisha Mama Francis hapo. Amen. Una watoto wangapi? Mapacha mara ngapi? Mapacha mara? Sasa itakayofuata ubebe wa mara mbili. Upate mapacha mara mbili. Nimeona mtu mmoja huko, tulionyeshwa, tulikuwa na kijana wangu. Alinionyesha daktari mmoja. Kuna mtu amezaa watoto 9. 9. Nikamuuliza alikuwa anakaa tumboni kama nguruwe anavyobebaga mimba yake au mbwa? Akasema hapana, ni neema ya Bwana. 9. Sasa wewe mmoja unaanza amenichosha. Akitaka kunyonya unamtupa huko. Hapana. Unatakiwa ufyatue 4, 3, 2. Haleluya. Sisi kuna ndugu yetu alikuwa analilia watoto. Akasema siku nikipata mtoto, Mungu akamsikia. Usifikiri Mungu asikii. Yale unayoyaomba utayapokea. Yale unayoyapanda utayavuna. Siku moja akabeba mimba, yuko hapo Kirumba hapo, Bomba Street hapo. Alipokuja kujifungua watoto 4, wa kiume wawili na wa kike wawili. Tena mimi ni wa kwanza kumchokoza. Wabona? Eti aacha bwana, hii ni mzigo. Mzigo tena tuliomba watoto wewe. Mungu amekupa double double. Amekuheshimu, anajua unahitaji watoto wangapi, kakupa 4. Ukija kuongeza 4, 8. Unamzidi anayezaa moja moja kwa miaka 8 au 9. Amen. Kuna wengine wamejaliwa kila mwaka anazaa. Kuna wengine hawajajaliwa, anazaa mtoto mpaka anaenda sekondari ndiye anakuja kuzaa mwingine. Amen. Mwingine amaliza miaka 15 hajapata mtoto mwingine. Mkiomba tu anajifungua anapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kakikuwa katoto ako kaanza kutembea, akata kuita mama. Utasikia bibi. Mi bibi yako. Kubali tu, sana angalia umri ulionao alafu na yeye ulivyomzaa. Kubali kujitoa. Bwana atakupa hitaji la moyo wako. Mwingine anasema maugonjwa yangu yameamka. Una ugonjwa wewe, Mungu alikuumba kwa mfano wake. Hayo ni magonjwa ambayo shetani anayaleta ili akuharibie maisha ya uokovu.
Akuharibie furaha na amani yako ulio nayo. Kila siku nikwambia, unapokuwa unatembea, hata kama unapika, mwambie Mungu haya magonjwa sitaki. Mwambie haya magonjwa sitaki. Kuokoka sio kwamba hutaugua. Lazima uugue. Wako wahubiri wakubwa wamekufa, hatunao. Amen. Si wako wakubwa? Wakina TB Joshua wako wapi? Wametangulia mbele yake. Wakina Moses Kulola wako wapi? Wametangulia mbele. Sio kwamba ukihubiri injili au ukawa umeokoka ufi. Hakuna andiko linalosema mkishaokoka hamfi. Alipo. Mwingine anasema sasa mtu ameokoka anaugua, mtu ameokoka anapata majaribu. Hayo ni ya mtu asiyemuelewa Mungu. Mungu wetu anapenda tuishi kwa utaua, tuishi kwa maisha mema yampendezayo. Na ndio maana kwamba alisema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya, akijua kuna watu wataugua. Na anasema katika mwili huu twaugua. Namna gani ufanye? Namna gani umsii Mungu akuondolee adha ya moyo wako? Inawezekana una malaria, hauna ugonjwa wa aina yote, lakini upo ugonjwa unaokusumbua, unaujua wewe. Hata daktari wako haujui, unaujua wewe. Ukiamka asubuhi unasema Mungu nashukuru kwa sababu leo sijaumia sana. Amen. Unaujua. Wengine wana ugonjwa wa kufisa, wengine wana ugonjwa wa tabu katika maisha yao, wengine wana ugonjwa ambao hata ukiangalia kwa macho huwezi kuuona. Haleluya. Inatakiwa ubaki salama ili Mungu wa mbinguni akubariki sana, ili Mungu wa mbinguni akuinulie neema yake, wala usipungukiwe na kitu chochote. Msii Mungu. Wale wote nawaambia wenye ujauzito, njoo tumuombe Mungu. Nitakapokuita uje, ukikataa Mungu anajua. Labda kama umeupata kwa njia isiyo halali, nisije nikaenda ukasema umezaa na nani wewe. Upo ule halali na usio, lakini umebeba mimba. Bwana Yesu atusaidie. Neema ya Bwana inatutaka pia katika kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24. Tunatakiwa tufanyeje katika kutoa miili yetu? Soma pale.
Tasoma Yohana 4:24, Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, na wote wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na nini? Haleluya. Mungu ni nini? Kwa hiyo sisi tunaomwabudu inatupasa tumwabudu katika roho na nini? Sio katika maneno. Sio katika maneno, ni katika roho na nini? Kwa sababu Mungu wetu ni roho. Haleluya. Jumapili watu walijazwa Roho Mtakatifu. Je, unaendelea kumpalilia Roho Mtakatifu huyo? Je, unaendelea kuyaishi matendo ya Roho? Tunapokuwa tunaitoa hii miili yetu kuwa dhabihu takatifu, ibada yenye maana, lazima pia tujue kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tusimwabudu nusu nusu. Bwana amekuamuru kufanya hili, ulifanye. Bwana amesema fanya hili, lazima ufanye. Mungu wetu ni roho. Haleluya. Na ndiyo maana wote wanaomuomba katika roho na kweli, majibu yao huwa hayakawii. Bwana Yesu atusaidie. Nisomee kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na ule mstari wa 5. Tuwe na utulivu. Hivi mashema si wapo, watoto wacheza nje huko, alafu kule kuna mawe.
Unawaangalia tu.
Waraka wa kwanza wa Petro,
Sura ya 2 mstari wa 5.
Biblia inasema ninyi nanyi
Nyinyi nanyi
kama mawe yaliyo hai
kama mawe yaliyo hai, maana yake sisi ni mawe yaliyo hai.
mmejengwa
Tumejengwa,
nyumba ya Roho,
tumejengewa nyumba ya Roho,
ukuhani mtakatifu,
ukuhani mtakatifu.
mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu.
Mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na nani?
Na Mungu.
Tunapotoa dhabihu zetu, tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, tukubaliwe na nani?
Na Mungu.
Ukishakubaliwa na Mungu hakuna wa kupinga. Awe ibilisi, iwe jini, iwe makata, iwe maimuna, haiwezi ikapinga ukishakubaliwa na Mungu. Mungu ndiye mwisho wa mambo yote. Mwambie mwenzako amen. Mwambie amen. Mwambie mbona uitikii wewe? Sema amen. Waefeso 4:23-24. Waefeso 4:23-24.
Biblia inasema Efeso 4:23, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Mfanywe wapya katika roho ya nia zenu,
Mstari wa 24, mkavae utu mpya
mkavae utu mpya
ulioumbwa kwa namna ya Mungu
ulioumbwa kwa namna ya Mungu
katika haki na utakatifu wa kweli.
katika haki na utakatifu wa kweli. Tuumbwe nini? Upya katika roho zetu, katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana Yesu atusaidie. Watu wanaosimama na Mungu wao, watu wanaompenda Mungu wao, lazima wawe na hofu ya Mungu. Lazima wamsikilize Mungu anasema nini. Bwana Yesu atusaidie. Nimekwambia wakati sisi tunaokoka, walikuwa mchungaji wetu akitamka jambo mapema, tumeshatekeleza kabla yeye hajamaliza. Wakisema kesho tunamkesha, watu mnawahi kwa muda ule ambao umetajwa, mnaingia kwenye mkesha. Kesho tutakuwa na kongamano, watu wanawahi. Haleluya. Wamama walijisukuma kwa Roho Mtakatifu, vijana hivyo hivyo na wababa hivyo. Sasa mtu kama anashindwa kufanya usafi katika kanisa la Bwana, atafanya usafi katika roho yake? Maana hakuna msukumo wote wa kufanya kazi yoyote ya Mungu. Umepangwa zamu kufagia kanisa au kufanya usafi kanisani, hauji wala usikii hofu wala mashaka wala usikii hukumu ya aina yoyote. Wewe utasema na muabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie. Nalishawaambia kwamba mnapokuwa mmekaa pamoja kama wanakwaya, wote muwe na nia moja ya kuujenga ufalme wa Mungu. Kanisa la mahali pamoja na watu wake wawe na nia moja katika masaidiano kwa karama mbalimbali na kuoneana huruma katika maisha yao ya kiroho. Asiwepo anayempungukia mwingine, tusaidiane. Ukimwona mwenzako anatenda mabaya, mwambie hii sio ilivyo. Haleluya. Maana shetani, nikisema shetani anaweza kumtumia mtu akushawishi. Maana yake yule mtu anayetumiwa amekubali maneno ya shetani yaingie ndani ili awe mshawishi. Haleluya. Anasema mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Usikubali kushawishiwa. Yako malipo mbinguni. Yako malipo kwa kila kazi unayoitenda. Hakuna mtu anafanya kazi asipewe posho yake. Nikiwauliza machinga, mnatembeaga ampati posho kule? Unafika pale na kuuzia viatu shilingi 20,000, chukua bure tu, mimi naenda. Mnafanyaga hivyo? Si ukifika unamuuzia anakupa hela yako, kama ni kumtangulizia anakutangulizia. Unamwandika kwenye kitabu, nitakuja mama hapa wiki ijayo tarehe fulani. Tarehe ikifika unaenda. Nimeijia deni langu, atakupiga parapata hapo, Unajua na 1000 anakupa 1000 na wewe huwezi kuikataa, unaikubali. Saa nyingine toka asubuhi hujauza, unaona ndio maandazi yako yako hapo, kachakula kako kako hapo. Haleluya. Ni kusii machinga, huwa unakula. Huwa unakula ingawa hata msosi mdogo, hata ukila parachichi moja itakutosha kuliko kukaa na njaa mpaka jioni. Bwana Yesu atusaidie. Jitahidi kujua Mungu anakuambia nini. Jitahidi katika mali zako kufanya na Mungu. Biashara zako mkabidhi Mungu. Biashara nyingi haziendi kwa sababu watu wanazijua wao, Mungu hazijui. Ila Mungu anaziona kwamba umezifanya, lakini katika utaratibu wake na desturi yake hazijui. Haleluya. Kuna mtu mmoja alimpeleka dukani kwake kwenda kuomba. Haleluya. Unajua niliombaje? Mwenyezi Mungu, umbariki huyu mtu kama ni mwaminifu. Kama sio mwaminifu, filisi duka lake hili. Maana wewe ndiye unayempa nguvu ya kupata nini? Tulipomaliza kuomba, baba, sasa naomba uombe maombi ya kutengua hiyo kufilisiwa duka langu. Nikamwambia hayo ni maombi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekuona sio mwaminifu katika biashara yako, ndio maana tumeomba hivyo. Akasema naomba tu kwa idhini yako uniombee maombi ili duka langu lifurike na wateja watoke magharibi na mashariki. Nikasema aombaye upewa, atafutaye uona. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, hata kama duka lake litafurika na wateja wakaja kutoka sehemu mbalimbali, kama sio mwaminifu hatafanya. Baba, tena kama sio mwaminifu sitafanya. Hayo ni maombi ya Roho Mtakatifu, sio maombi yangu. Akasema huyu Mungu anatakaje? Nikasema Mungu anataka wewe umtumikie. Ndio maana anakuambia maneno ambayo unatakiwa kuyafanya. Akasema nitafanya. Nikamwambia Mungu libariki duka hili, bariki mtaji wake, umfungulie milango ya wateja, Bwana apate kumbariki. Hapo sawa. Hakuna anayependa mabaya, hata kama amefanya mabaya. Wote wanapenda mazuri. Haleluya. Hakuna mtu anayeikubali adhabu ya Mungu. Wote wanapenda Bwana awaepushie ghadhabu na adhabu yake. Kwa neema ya Mungu atubariki watu wote. Waefeso 5, soma hapo mstari wa 17. Anasemaje?
Biblia inasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
bali mfahamu ni ninyi yaliyo mapenzi ya Bwana.
bali yaliyo mapenzi.
Mfahamu ya Bwana.
Kwa sababu hiyo msiwe wa nini? Bali myafahamu yaliyo mapenzi ya nani? Neno ujinga sio kama unavyofikiria. Niliwahi kuona mtu mmoja paka anatoa bastora. Unaniita mjinga mimi? Hivi kwa nini watu wanasema huyu mlevi? So namuona amelewa anakwenda tu isivyo stahili. Sema wewe ni mlevi wewe. Mimi ni mjinga kweli? Unaniita mjinga? Hajakuita mjinga, ni jinsi ulivyo. Anaposema Mungu sisi tusiwe wajinga, anaelewa neno ujinga ni nini. Bali yaliyo mapenzi ya, tusiwe wajinga katika mambo yasiyo ya Mungu. Tusiwe wajinga katika yale Mungu anayotuagiza tuyafanye. Haleluya. Amka asubuhi muombe Mungu. Nilikwambia hivi, maombi ya jioni katika familia huwa yana vita. Mnaweza mkaomba siku moja, ya pili msiombe. Mkaomba siku tatu, ya nne msiombe. Mkafikiri ni kawaida, lakini yuko adui. Na kama kuna mmoja wenu atawaamsha, mshukuruni Mungu. Sema jamani, njooni tuombe. Mnakwenda kuomba pale. Njoo tuabudu, mnaabudu, mnamshukuru Mungu. Kwa mara ya mwisho lazima ujiulize, ibada ya jioni nyumbani kwako mliomba lini? Wangapi waliomba wiki hii nyumbani kwao?
Amen. Unaweza ukajikuta una wanakwaya, watoto wako wanaimba kwaya au mwenyewe unaimba kwaya, lakini usio nafasi ya kumuomba Mungu hiyo. Ukiwaambia jamani amkeni tuombe, wanavuta mabega. Jamani tuombe, usiku sio mzuri. Unaona, na ndio maana sasa hivi watu wanaletewa ndoto mbaya, kwa sababu hawakemei ndoto chafu, hawamuombi Mungu awape usingizi ulio mzuri. Ila ukiwaambia jamani, naona tumemaliza kula lakini tuna kreti ya soda hapa, watu wanaanza kugombania. Mungu akubariki sana. Hiyo ni neema ya Bwana. Amen. Watu wanaanza kugombania. Ngoja niweke kwenye mfuko ambao hujachanika. Ya shetani yupo, anaweza kunionea wivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unawaita kabisa tuombe. Mwingine anajivuta, ombeni tu. Endeleeni muombe tu, mimi najisikia hali sio nzuri. Ombeni tu, kwani mpaka na mimi niwepo. Uwepo ili muombe. Kuna wengine mnaomba, wengine wanazurura zurura kwenye nyumba. Kemea. Mama unaweza kuwa unasema njoo tuombe, mwingine anasema huyu naye amerogwa na nani, huyu anatuita kuomba kila wakati. Hiyo ndiyo kazi. Shetani anajua mkiomba mtafunga milango yake, mtafunga nguvu zake, mtainuliwa.